Kama ambavyo ni desturi yetu katika madhabahu hii, kabla ya kufanya chochote huwa tunaongozwa na neno. Tunaongozwa na neno, tunaongozwa na neno, tunaongozwa na mafundisho ya Kristo. So tutaenda kujifunza, tutajifunza na baada ya kujifunza we shall pray. We shall pray. We shall pray. Ninachotamani kila mtu awe faster kuandika, nitakwenda faster ili tupate muda wa kutosha pia kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kupray, kwa ajili ya kuomba. Si ni sawa eh? Okay. Marusa palada. Na ni ombi langu kwa kila mtu ambaye Mungu amempa nafasi ya kufika mahali hapa asisahau ibada ya leo, kwa sababu inaenda kubadilisha kabisa kila eneo la maisha ya mtu. Kila kisicho cha amani kinaenda kutoweka na amani inaenda kurejea tena kwenye kila eneo la maisha yetu.
Amen.
Nitakutaka uandike antivirus ya mfadhaiko, woga, hofu na kila ugonjwa. Osapaladeke. Antivirus ya mfadhaiko, woga, hofu na kila ugonjwa. Antivirus ya mfadhaiko, woga, hofu na kila ugonjwa. Lengo la mafundisho haya siku ya leo ni kukuwezesha kuwa na amani kwenye kila upande wa maisha yako. Lengo la mafundisho ya leo ni kukuwezesha kuwa na amani kwenye kila upande wa maisha yako. Lakini si hivyo tu, lengo la mafundisho ya leo ni kukuwezesha kuishi kwa amani kwenye kila eneo la upande wa maisha yako. Ni kukuwezesha kuishi kwa amani kwenye kila eneo la upande wa maisha yako. So I believe kwamba baada ya ibada hii, si kwamba tu utazungukwa na amani kila upande, si kwamba tu utakuwa na amani kila upande, lakini pia utaishi, you shall live, utaishi kwa amani kila upande. Utaishi kwa amani kila upande. Nianze kwa kusema hivi, Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Lakini pia Roho wa Kristo ambaye tunaye ni roho wa amani. Roho wa Kristo ni roho wa amani. Lakini pia mawazo ya Kristo ambayo ni mawazo yetu ni mawazo ya amani. Mawazo ya Kristo ni mawazo ya amani. Again, habari za Yesu Kristo ambayo ni Injili ni habari za amani. Habari za Yesu Kristo ni habari za amani. Lakini kitu kingine kizuri ambacho natamani ufahamu, ufalme wa Yesu Kristo ambao tumo ndani yake ni ufalme wa amani. Ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa amani. Ninachosema ni hichi hapa, watu wa Mungu. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Roho wa Kristo ni roho wa amani. Roho wa Kristo ni roho wa amani. Mawazo ya Kristo ni mawazo ya amani. Mawazo ya Kristo ni mawazo ya amani. Lakini pia ufalme wa Kristo ni ufalme wa amani. Ufalme wa Kristo ni ufalme wa amani. Nifuatilie kwa makini mpaka mwisho, utaelewa ninachokiongea ama utaelewa kile Mungu amekusudia upate siku ya leo kwa ajili ya amani ya maisha yako kwenye kila eneo. Angalia kitabu cha Waefeso 2:17. Waefeso 2:17. Waefeso 2:17 anasema, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kila mtu anayesoma Biblia tunajua Mtume Paulo hapa alikuwa anamuongelea Yesu Kristo. So ni Yesu Kristo ndio aliyekuja kuhubiri amani. Pointi yangu ambayo nataka uipate, Yesu Kristo sio mfalme wa amani tu. Yesu Kristo sio mfalme wa amani tu, bali pia Yesu Kristo alikuja kututangazia amani. Yesu Kristo alikuja kututangazia amani. Yesu Kristo alikuja kutuletea amani. Yesu Kristo alikuja kutuletea amani. Yesu Kristo alikuja kutupa amani. Yesu Kristo alikuja kutupa amani. Lakini si hivyo tu, Yesu Kristo alituachia amani. Yesu Kristo alikuja kutuachia amani. Anasema kwamba akahubiri amani, akahubiri amani. Yesu Kristo alikuja kutuhubiria amani. Yesu Kristo alikuja kutuhubiria amani. Okay. Yesu Kristo alikuja kutuhubiria amani kwa sababu Mungu anataka tuwe na amani siku zote. Mungu anataka tuwe na amani siku zote. Mungu anataka tukae kwa amani siku zote. Mungu anataka tukae kwa amani siku zote. Lakini pia Mungu anataka tuishi kwa amani siku zote. Mungu anataka tuishi kwa amani siku zote. Again, Mungu anataka tuwaze amani siku zote. Mungu anataka tuwaze amani siku zote. Mungu anataka tuwe watu wa amani siku zote. Mungu anataka tuwe watu wa amani siku zote. Lakini sio hivyo tu, Mungu anataka tuwe na wingi wa amani. Mungu anataka tuwe na wingi wa amani siku zote. Mungu anataka tuwe na amani. Angalia kitabu cha Warumi okaruzeveletebele. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Warumi 14:17. Warumi 14:17 anasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwenye huo mstari nataka uone haya maneno, natamani nifupishe ili uone ninachotamani kuonyesha kwenye huo mstari. Isomeke hivi: ufalme wa Mungu ni amani. Kwenye mstari huo huo wanasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. So Mark, kumbuka sisi tunaongelea amani, so nitachukua amani pale. Kwa hiyo itasomeka hivi nikifupisha, ufalme wa Mungu ni amani. Ufalme wa Mungu ni amani. So ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka uone kwenye huu mstari, si kwamba tu ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani, si kwamba tu ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani, lakini pia katika wokovu sisi tuliingizwa katika ufalme huo wa amani. Katika wokovu sisi tuliingizwa katika ufalme huo wa amani. Tulipookoka tuliingia kwenye ufalme huo wa amani.
Tulipookoka tuliingia kwenye ufalme huo wa amani. Tulipookoka tuliingia kwenye ufalme huo wa amani. Now, sasa tupo kwenye ufalme wa amani. Sasa tupo kwenye ufalme wa amani. Sasa tunaishi ndani ya ufalme wenye amani. Tunaishi ndani ya ufalme wenye amani. Kila aliyeokoka tayari yupo ndani ya ufalme wenye amani. Kila aliyeokoka tayari yupo ndani, anaishi ndani ya ufalme wenye amani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukosa amani. Hakuna sababu ya kukosa amani. Hakuna sababu ya kukaa bila amani. Oh Jesus, thank you Holy Spirit. Hakuna sababu ya kukaa bila amani. Hakuna sababu ya kuishi bila amani. Hakuna sababu ya kuishi bila amani. Why? Kwa sababu tukiokoka tunaingizwa kwenye ufalme wa Mungu wenye amani. Tukiokoka tunaingia na tunaanza kuishi kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa amani. So kwa vyovyote vile, whether unajua ama hujui, whether unataka ama hutaki, unaamini ama uamini, ukishaokoka unaingia kwenye ufalme wenye amani na tayari unaishi kwenye ufalme wenye amani. Unaishi kwenye amani tayari. Yaani sikiza, hata kama kila kitu kinakataa kwenye maisha yako, hiyo haifuti kwamba hauko kwenye ufalme wa amani. Tayari upo. Kuna vitu vya kujua, vya kufanya, vya kuswitch on na kila kitu kitaenda sawa. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Okay, nataka sogee mbele, nataka sogee mbele, nataka sogee mbele. Angalia kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 6. Yeremia 33 mstari wa 6. Anasema hivi, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Kwenye huu mstari nataka uone kwenye mstari huo huo ametaja afya, ametaja uponyaji, alafu ametaja na amani. Nataka uone kwenye huu mstari ameweka pamoja afya, uponyaji na amani. Hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba mtu wa Mungu, afya huenda pamoja na amani. Afya huenda pamoja na amani. Lakini pia uponyaji huenda pamoja na amani. Uponyaji pia huenda pamoja na amani. Nikiongeza uzima, uzima pia huenda pamoja na amani. Uzima huenda pamoja na amani. Watu wa Mungu, afya, uponyaji, uzima ni mapacha, huwa wanaenda pamoja. Afya ya kiungu huwa inaenda na amani ya kiungu. Uponyaji wa kiungu huwa unaenda na amani ya kiungu. Uzima wa kiungu huwa unaenda na amani ya kiungu. Kwenye mstari huo huo ameweka afya, ameweka uponyaji, ameweka na amani. So, ni mapenzi ya Mungu tuwe na afya pamoja na uponyaji. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na afya pamoja na uponyaji. Lakini pia ni mapenzi ya Mungu tuwe na uponyaji pamoja na amani. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na uponyaji pamoja na amani. Lakini pia ni mapenzi ya Mungu tupone na kukaa katika amani. Ni mapenzi ya Mungu tupone na kukaa katika amani. Lakini vile vile ni mapenzi ya Mungu tuwe na uzima pamoja na amani. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na uzima pamoja na amani. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na uzima pamoja na amani. Kama ndio hivyo watu wa Mungu, kama ndio hivyo watu wa Mungu, manake Mungu anataka tuwe navyo vyote, yaani afya, uzima, uponyaji pamoja na amani. Mungu anataka tuwe navyo vyote, yaani afya, uzima, uponyaji pamoja na amani. Na ninaamini siku ya leo unapokea vyote kwa jina la Yesu. Siku ya leo unapokea vyote kwa jina la Yesu.
Nasema siku ya leo unapokea vyote kwa jina la Yesu Kristo. Leo unapokea afya na amani, leo unapokea uponyaji na amani, leo unapokea uzima na amani. Leo unapokea afya, uponyaji, uzima pamoja na amani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia Yohana 14:27. Yohana 14:27. Yohana 14:27. Yohana 14:27 anasema hivi: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. So, kwenye huu mstari nataka nikuonyeshe kitu kizuri sana ambacho naamini kitakusaidia. Nataka uone haya maneno, amani na waachieni, amani yangu nawapa, alafu nataka uconnect na haya maneno, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, alafu connect, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Maana yake angalia, Yesu Kristo alituachia amani ili tusiwe na fadhaa mioyoni mwetu. Yesu Kristo alituachia amani yake ili tusiwe na fadhaa mioyoni mwetu. Yesu Kristo alituachia amani yake ili tusiwe na woga mioyoni mwetu. Yesu Kristo alituachia amani yake ili tusiwe na woga mioyoni mwetu. Yesu Kristo alituachia amani yake ili tusiwe na hofu mioyoni mwetu. Yesu Kristo alituachia amani yake ili tusiwe na hofu mioyoni mwetu. Lakini again, Yesu Kristo alitupa amani yake ili tusifadhaike mioyoni mwetu. Yesu Kristo alitupa amani yake ili tusifadhaike mioyoni mwetu. Yesu Kristo alitupa amani yake ili tusiogope mioyoni mwetu. Yesu Kristo alitupa amani yake ili tusiogope mioyoni mwetu. Lakini pia Yesu Kristo alitupa amani yake ili tusihofu mioyoni mwetu. Yesu Kristo alitupa amani yake ili tusihofu mioyoni mwetu. Nataka uzingatie maelezo ambayo naendelea kuyasema, ni mazuri sana. Naomba kila mtu azingatie hichi. Watu wa Mungu, ni kanuni kwamba chochote anachokiogopa mtu ndicho kitampata asipobadilika. Hivi ni vitu vya kuzingatia. Chochote anachokiogopa mtu ndicho kitampata asipobadilika. Again, chochote anachokihofu mtu ndicho kitampata asipobadilika. Chochote anachokihofu mtu ndicho kitampata asipobadilika. Lakini pia chochote kinachomtia mtu fadhaa ndicho kitampata asipobadilika. Chochote kinachomtia mtu fadhaa ndicho kitampata asipobadilika. Unisikilize kwa makini, unifuatilie tu. My God, na kabalose bere. Angalia kitabu cha Ayubu 3:25. Ayubu 3:25. Ayubu 3:25 anasema, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Sasa hilo neno ni chalo kwenye huo mstari wa 25, hilo neno ni chalo, hilo neno ni chalo ni msamiati wa Kiswahili wenye maana ya kuogopa. Kwa hiyo ni chalo maana yake ni kuogopa. So ni sawa Ayubu anasema hivi, maana jambo ninaloliogopa hunipata na linalonitia hofu hunijia. Maana yake angalia mtu wa Mungu, chochote Unachokiogopa kitakupata usipobadilika. Sio unabii, sio unabii, ninafundisha. Chochote unachokiogopa kitakupata usipobadilika. Lakini chochote unachokihofu, chochote unachokihofu kitakujia usipobadilika. Chochote unachokihofu kitakujia usipobadilika. Maana yake, angalia mtu wa Mungu, ukiogopa mabaya, mabaya yatakupata. Ukiogopa mabaya, mabaya yatakupata. Lakini pia ukihofu mabaya, mabaya yatakujia. Ukihofu mabaya, mabaya yatakujia. Kwa nini? Hiyo ni principle, hiyo ni kanuni. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu hiyo ni nini? Ni kanuni. Lakini angalia, habari njema ni hii hapa. Kanuni hutenguliwa na kanuni nyingine. Tumeona kanuni hii inayosema kwamba ukiogopa mabaya, mabaya yatakupata. Ukiogopa mabaya, mabaya yatakupata. Ukihofu mabaya, mabaya yatakujia. Si ni sawa? Lakini habari njema ni kwamba kanuni siku zote hutenguliwa na kanuni. Kanuni siku zote inakuwa crushed, inakuwa cracked na kanuni nyingine. Kanuni hutenguliwa na kanuni nyingine. Kanuni hutenguliwa na kanuni nyingine. Kanuni hubadilishwa na kanuni nyingine. Kanuni hubadilishwa na kanuni nyingine. Kwa hiyo, ijapokuwa kuna kanuni kwamba ukiogopa mabaya, mabaya yatakupata, ukihofu mabaya, mabaya yatakujia, lakini tuna habari njema kwamba kumbe kuna kanuni zingine ambazo tukizitambua zitatusaidia kucrash ama kucrack out hii kanuni ya kuwaza mabaya na kupata mabaya. Ndio maana Kristo alituletea kanuni nyingine ambayo ni kanuni ya amani. Ndio maana Kristo ametuachia kanuni nyingine ambayo ni kanuni ya amani. Kwa nini? Yohana 14:27 amesema hivi, amani yangu nawaachieni, amani yangu ninawapa. Alafu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, msiwe na woga. Ayubu anasema ninachokiogopa kinanijia, kinachonitia fadhaa kinanijia. Lakini Yesu anasema hivi, nimewaachia amani, kwa hiyo amani msiogope, msifadhaike. Manake amani ya Kristo ni kanuni, ni principle. So kupitia kanuni ya amani tunaweza tusifadhaike kwa chochote kile kibaya. Kupitia kanuni ya amani tunaweza tusifadhaike kwa chochote kibaya. Kupitia kanuni ya amani tunaweza tusifadhaike kwa chochote kibaya. Lakini pia kupitia kanuni hiyo ya amani tunaweza tusiogope chochote kile kibaya. Kupitia kanuni hiyo ya amani tunaweza tusiogope chochote kile kibaya. Lakini kupitia kanuni hiyo ya amani tunaweza tusihofu ama tunaweza kutokuhofu chochote kile kibaya. Kupitia kanuni ya amani tunaweza kutokuhofu chochote kile kibaya. Sasa naangalia, na tunapoacha kuogopa chochote kile kibaya, maanake chochote kile kibaya hakiwezi kutupata. Tunapoacha kuogopa chochote kile kibaya, chochote kile kibaya hakiwezi kutupata. Lakini again, tunapoacha kuhofu chochote kile kibaya, maanake chochote kile kibaya hakiwezi kutupata. Tunapoacha kuhofu chochote kile kibaya, chochote kile kibaya hakiwezi kutupata. Okay. Tunapoacha kufadhaika kwa chochote kile kibaya, chochote kile kibaya hakiwezi kutupata. Tunapoacha kufadhaika kwa chochote kile kibaya, chochote kile kibaya hakiwezi kutupata. Si sawa? Maana yake angalia, kupitia kanuni ya amani ya Kristo aliyotuachia, tunaweza kuishi bila fadhaa yoyote mioyoni mwetu. Kupitia kanuni ya amani ambayo Kristo ametuachia, tunaweza kuishi bila fadhaa yoyote mioyoni mwetu.
Na ninaamini kabisa kuanzia siku ya leo, kwa sababu ya amani ya Kristo ndani ya moyo wako, hautaogopa chochote tena. Kwa sababu ya amani ya Kristo ndani ya moyo wako, hautafadhaika kwa lolote tena. Na kwa sababu ya amani ya Kristo ndani ya moyo wako, hautahofu chochote tena, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay, angalia Yohana, ngoja, angalia Yohana. Yohana 14:27. Angalia Yohana 14:27. Yohana 14:27. Nikuonyeshe kitu kingine. Anasema hivi, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Nataka tena uangalie maneno yale ambayo tuliangalia. Anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, alafu connect, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na fadhaa. Safari hii nataka nikutafakarishe. Kama Yesu Kristo anasema hivi, tusihofu wala tusifadhaike ama tusiogope mioyoni mwetu, kwa sababu ameshatuachia amani. Nitarudia tena, nataka nikutafakarishe kwa nguvu. Kama Yesu Kristo anasema tusifadhaike, tusiwe na woga mioyoni mwetu, kwa nini? Kwa sababu ameshatupa amani, si ni sawa? Maana yake ni nini? Amani ya Kristo ni antivirus ya fadhaa zote. Amani ya Kristo ni antivirus ya fadhaa zote. Ni baada ya kutupa amani ndio anasema sasa msifadhaike, msiogope, msiwe na woga. Inatupa ufunuo, amani ya Kristo ni antivirus ya fadhaa zote. Amani ya Kristo ni antivirus ya fadhaa zote. Amani ya Kristo ni antivirus ya woga wote. Amani ya Kristo ni antivirus ya woga wote. Lakini pia amani ya Kristo ni antivirus ya hofu zote. Amani ya Kristo ni antivirus ya hofu zote. Amani ya Kristo ni antivirus ya mabaya yote. Amani ya Kristo ni antivirus ya mabaya yote. Lakini again, lililo zuri zaidi, amani ya Kristo ni antivirus ya kila ugonjwa. Amani ya Kristo ni antivirus ya kila ugonjwa. Maana yake, angalia mtu wa Mungu, kupitia amani ya Kristo mioyoni mwetu tunaweza kukaa bila fadhaa siku zote. Kupitia amani ya Kristo mioyoni mwetu tunaweza kukaa bila fadhaa siku zote. Lakini pia kupitia amani ya Kristo mioyoni mwetu tunaweza kukaa bila woga wowote siku zote. Kupitia amani ya Kristo mioyoni mwetu tunaweza kukaa bila woga wowote siku zote. Kupitia amani ya Kristo mioyoni mwetu tunaweza kukaa bila hofu yoyote siku zote. Kupitia amani ya Kristo mioyoni mwetu tunaweza kukaa bila hofu yoyote siku zote. Lakini lililo zuri zaidi ni hili hapa, mtu wa Mungu. Kwa amani ya Kristo tunaweza kuishi bila kuogopa mabaya yoyote yakiwemo magonjwa. Kwa amani ya Kristo tunaweza kuishi bila kuogopa mabaya yoyote yakiwemo magonjwa. Okay. Angalia Wafilipi 4:7. Wafilipi 4:7. Wafilipi 4:7. Wafilipi 4:7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwenye huu mstari nataka nikusaidie kufupisha tena uone vitu vizuri ambavyo viko hapo. Kwenye huu mstari nataka uone haya maneno, amani ya Mungu itawahifadhi. Wafilipi 4:7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Sasa kwa somo ambalo tunaenda nalo, mimi nataka nifupishie isomeke hivi: amani ya Mungu Itawahifadhi. Amani ya Mungu itafanyaje? Itawahifadhi. Amani ya Mungu itawahifadhi. Okay. Kwa kifupisho hicho tunapata ufunuo kwamba kumbe amani ya Mungu ni hifadhi. Amani ya Mungu ni hifadhi. Kukaa katika amani ya Mungu ni kukaa katika hifadhi. Kukaa katika amani ya Mungu ni kukaa katika hifadhi. Watu wa Mungu, kama vile ambavyo kuna hifadhi za taifa, kadhalika pia kuna hifadhi za kiungu. Kama vile ambavyo kuna hifadhi za kitaifa, kuna hifadhi za taifa, kadhalika pia kuna hifadhi za kiungu. Sasa angalia. Amani ni kati ya mojawapo ya hifadhi za kiungu. Amani ni moja kati ya hifadhi za kiungu. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Okay. Kukaa katika amani ya Mungu ni kukaa ndani ya hifadhi ya kiungu. Kukaa katika amani ya kiungu ni kukaa ndani ya hifadhi ya kiungu. Okay. Angalia tena Wafilipi 4:7. Hapo ambapo tumesoma nikuonyeshe kitu kingine. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Nataka nikufupishie tena sasa hivi isomeke hivi: amani ya Mungu itawahifadhi mioyo yenu. Ni kitu gani kinahifadhi mioyo? Amani, si ndio? Kwa angalia, amani ya Mungu ni hifadhi ya mioyo yetu. Amani ya Mungu ni hifadhi ya mioyo yetu. Unajua watu wa Mungu, ni kwa sababu ya muda nashindwa kwenda huko ndani sana kuchokonoa huko ndani. So ninakupa hivi pointi vidogo vidogo vya kuunganisha, ukienda kukaa kusoma na kurudia vitakusaidia. Lakini nikisema nianze kwenda huko ndani na kufukua na kufukua, hatutatoka hapo. Si sawa watu wa Mungu eh? Amani ya Mungu ni hifadhi ya mioyo yetu. Amani ya Mungu ni hifadhi ya mioyo yetu. Amani ya Mungu huhifadhi mioyo yetu. Amani ya Mungu huhifadhi mioyo yetu. Lakini pia amani ya Mungu huhifadhi akili zetu. Amesema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Neno nia, ndani ya nia kuna akili. So amani ya Mungu huhifadhi akili zetu. Amani ya Mungu huhifadhi akili zetu. Okay, pointi nyingine ya ufunuo ni hii hapa, angalia. Mioyo huhifadhiwa kwa amani ya Mungu. Mioyo huhifadhiwa kwa amani ya Mungu. Lakini again, mioyo hulindwa kwa amani. Mioyo hulindwa kwa amani ya Mungu. Mioyo hulindwa kwa amani ya Mungu. Lakini kuna kitu nataka ukizingatie na ukikumbuke. Biblia inasema ama imeandikwa hivi, chemichemi ya uzima huwa inatoka kwenye moyo. Biblia inasema chemichemi za uzima huwa zinatoka kwenye moyo. Chemichemi za uzima huwa zinatoka kwenye moyo. Okay. Kama chemichemi za uzima huwa zinatoka kwenye moyo, alafu hapo Mungu anatuambia kwenye hiyo Wafilipi, amani ya Mungu ihifadhi mioyo. Amani ya Mungu ihifadhi mioyo. Na kwenye mioyo ndio chemichemi ama ndio uzima unatoka. Manake kumbe amani ya Mungu huhifadhi uzima ndani ya mioyo yetu. Amani ya Mungu huhifadhi uzima ndani ya mioyo yetu. Amani ya Mungu huhifadhi afya ndani ya mioyo yetu. Amani ya Mungu huhifadhi afya ndani ya mioyo yetu. Lakini pia amani ya Mungu huhifadhi uzima wa miili yetu. Amani ya Mungu huhifadhi uzima wa miili yetu. Lakini pia again, amani ya Mungu huhifadhi afya ya miili yetu.
Amani ya Mungu uhifadhi afya ya miili yetu. Yaani ukielewa ninachokufundisha kuhusu amani, hutakubali chochote kiguse amani yako, hutakubali yoyote adisturb amani yako, hutakubali changamoto yoyote ama pito lolote liguse amani yako. Kwa sababu amani inapoguswa ni moyo umeguswa, moyo ukiguswa uzima umeguswa, afya imeguswa. Anyway, ngoja tusonge mbele. Maruska. Angalia Kolosai 3:15. Wakolosai 3:15. I believe leo tutapata muda mzuri wa kupray. Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. Ni kama watu wa huku leo ni wasangwa ni wakumbuke. Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliyeitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Ngoja nikusaidie kufupisha ili uone kitu ambacho kiko hapo, ambacho naamini Roho Mtakatifu anatamani ukione na ukipate siku ya leo. Angalia, anasema hivi, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Sasa acha maneno mengine yote connect na hili neno ndiyo mlioitiwa. So nitasoma hivi, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu ndiyo mlioitiwa. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu ndiyo mlioitiwa. Ngoja nikusaidie kufupisha tena. Tusome hivi, amani ya Kristo mioyoni mwenu ndiyo mlioitiwa. Amani ya Kristo mioyoni mwenu ndiyo mlioitiwa. Ngoja nikusaidie kufupisha kabisa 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 ili uelewe na upokee kile ambacho Roho Mtakatifu anatamani upokee. Itasomeka hivi nikifupisha kabisa kwenye mstari huo huo. Amani ya Kristo ndiyo mlioitiwa. Amani ya Kristo ndiyo mlioitiwa. Yaani nikifupisha kabisa itasomeka amani ya Kristo ndiyo mlioitiwa. Sasa angalia. Pointi za ufunuo ni kwamba watu wa Mungu tumeitiwa amani ya mioyo na sio magonjwa ya mioyo. Maruska pala develeka. Tumeitiwa amani ya mioyo na sio magonjwa ya mioyo. Mungu hakutuita katika ufalme wake ili tuwe na magonjwa ya mioyo, bali tuwe na amani ya mioyo. Mungu hakutuita katika ufalme wake ili tuwe na magonjwa ya mioyo, bali tuwe na amani ya mioyo. Watu wa Mungu, ninachosema ni hichi hapa. Hatukuitiwa magonjwa ya mioyo, bali tumeitiwa amani ya mioyo. Hatukuitiwa magonjwa ya mioyo, bali tumeitiwa amani ya mioyo. Anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Watu wa Mungu, mioyo yetu ni kwa ajili ya amani ya Kristo na si kwa ajili ya mikanganyiko ya Ibilisi. Hii mioyo yetu ni kwa ajili ya amani ya Kristo na si kwa ajili ya mikanganyiko ya adui. Okay, ninachosema ni hichi hapa. Kinachotakiwa kukaa ndani ya mioyo yetu ni amani ya Kristo na sio magonjwa. Kinachotakiwa kukaa ndani ya mioyo yetu ni amani ya Kristo na sio magonjwa. Okay. Kinachotakiwa kukaa ndani ya mioyo yetu ni amani na sio shinikizo la damu. Kinachotakiwa kukaa ndani ya mioyo yetu ni amani ya Kristo na sio shinikizo la damu. Kinachotakiwa kukaa ndani ya nia, ndani ya akili zetu ni amani ya Kristo na sio mgandamizo wa mawazo. Kinachotakiwa kukaa ndani ya nia, ndani ya akili zetu ni amani ya Kristo na sio mgandamizo wa mawazo. Watu wa Mungu, kinachotakiwa kukaa ndani ya mioyo, ndani ya miili yetu ni amani ya Kristo na sio pressure. Kinachotakiwa kukaa ndani ya mioyo, ndani ya miili yetu ni amani ya Kristo na sio pressure. Watu wa Mungu, kinachotakiwa kutawala kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu yetu ni amani ya Kristo na sio ugonjwa wowote ule.
Kinachotakiwa kutawala kuanzia kwenye utosi wa kichwa chetu ama vichwa vyetu mpaka kwenye nyayo za miguu yetu ni amani ya Kristo, na sio nini? Na sio magonjwa ama sio ugonjwa wowote ule. Tuko pamoja watu wa Mungu. Angalia kitabu cha Yohana 14:27 pale. Turudie tena kwenye Yohana 14:27. Yohana 14:27. Yohana 14:27. Marete peleskapalata. Korabaleske. Anasema hivi, amani na wachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Nao safari hii nataka uone tu kineno kidogo tu. Nataka uone kineno kidogo tu, amani yangu. Hayo maneno yako kwenye mstari madogo sana. Yesu anasema amani yangu. Kama anasema amani yangu, maana yake amani yangu maana yake ni nini? Maana amani yangu maana yake amani yangu ni amani yangu. Si sawa? So ufunuo ni kwamba amani ya kweli ni ya Kristo. Amani ya kweli ni ya Kristo. Amani ya kweli ni ya Kristo. Hii haitakusaidia kuelewa, ngoja nikusaidie. Amani ya kweli iko ndani ya Kristo. Amani ya kweli, amesema amani yangu. Amani yangu maana yake ni nini? Amani yangu maana yake ni amani yangu. Na kwa ufunuo tunapata kumbe amani ya kweli ni ya Kristo. Amani ya kweli ni ya Kristo. Lakini again, amani ya kweli ipo ndani ya Yesu Kristo. Amani ya kweli ipo ndani ya Yesu Kristo. Amani ya kweli isiyokuwa na woga ipo ndani ya Yesu Kristo. Amani ya kweli isiyokuwa na hofu yoyote ipo ndani ya Kristo. Amani ya kweli isiyokuwa na fadhaa yoyote ipo ndani ya Kristo. Okay. Si kwamba tu amani ni ya Kristo na si kwamba tu ipo ndani ya Kristo, lakini kwa sababu amesema amani yangu ninawapa. Kama amesema ninawapa, manake amani ya Kristo ipo na inapatikana. Amani ya Kristo ipo ndani ya Kristo na inafanyaje? Na inapatikana. Si sawa? Si sawa? Si sawa? Amani ya Kristo ipo ndani ya Kristo na inapatikana. Lakini pointi nyingine ya ufunuo ni kwamba kama amani ni ya Kristo na ipo ndani yake na inapatikana ndani yake, maana yake ukweli ni kwamba hakuna amani yoyote ya kweli nje na Yesu Kristo. Hakuna amani yoyote ya kweli nje na Yesu Kristo. Ninakufundisha hichi kitu nikiwa najua ninachokiongea. Wengine wanaweza wasinielewe siku ya leo, lakini kuna siku utakuja kunielewa na utakumbuka mafundisho haya. Amani ya kweli haipatikani nje na Yesu Kristo. Amna. Watu wengi wanatafuta amani, vikao vya amani vinafanyika sana sehemu mbalimbali kimataifa, lakini siri ni kwamba amani ya kweli haipatikani nje na Yesu Kristo. Karese feledega. Okay, nataka nikuonyeshe habari njema tunapoenda kumalizia. Nataka nikuonyeshe habari njema. Yohana 14:27 anasema hivi: amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Safari hii nataka nikuonyeshe hichi kitu hapa, mtu wa Mungu. Kama anasema hivi, amani na waachieni, amani yangu ninawapa. Kwa wanaosoma Biblia tunajua kwamba hichi ni kile kipindi ambacho Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi kabla hajaenda msalabani. Na alipoenda msalabani baada ya kufa na kufufuka, baada ya kufufuka alikuwa akiwatokea milango mifungwa, alikuwa anawaambia muwe na amani. Si sawa? Okay, ngoja nimsaidie mtu mmoja kutoka kwenye andiko lingine. Tumesoma Warumi 14:17. Warumi 14:17 anasema hivi, ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Tuling'amua kwamba ufalme wa Mungu ni amani. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani. Si sawa? Na Yesu aliwajibu Mafarisayo akawaambia hivi, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza chunguza. Ufalme wa Mungu upo ndani ya mioyo yenu. Si sawa? Ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani ya mioyo yenu. Kama ufalme wa Mungu upo ndani ya mioyo yetu na huu ufalme ni ufalme wa amani, manake angalia, tayari tunayo amani.
Si ufalme uko ndani yako? Na ufalme ni ufalme wa amani. Manake tayari tunayo amani. Tayari tulishapewa amani. Tayari tulishapewa amani. Mtu wa Mungu, ninachosema ni kitu gani? Kila anayemwamini Yesu Kristo tayari anayo amani ndani yake. Kila anayemwamini Yesu Kristo tayari anayo amani ndani yake. Kila ambaye amezaliwa na Mungu tayari anayo amani ndani yake. Kila ambaye amezaliwa na Mungu tayari anayo amani ndani yake. Kila ambaye amezaliwa mara ya pili tayari anayo amani ndani yake. Kila ambaye amezaliwa mara ya pili tayari anayo amani ndani yake. Hii amani ambayo tumekuwa tunaiongelea tokea mwanzo. Okay. Ninachosema hivi, kila ambaye anaye mwana wa Mungu, kila ambaye anaye Yesu Kristo tayari anayo amani ndani yake. Okay, kwa Kiswahili ambacho kimezoeleka, kila aliyeokoka tayari anayo amani ndani yake. Kila aliyeokoka tayari anayo amani ndani yake. So naweza kushauri hivi, kama umeokoka usihangaike kutafuta amani sehemu nyingine. Amani tayari unayo ndani yako. Kama umeokoka usihangaike kutafuta amani sehemu nyingine, hutapata, kwa sababu amani ya kweli tayari ipo ndani yako. Hivi unajua, kwa mafundisho niliyokufundisha, hairuhusiwi mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kwenda kutafuta amani ama suluhisho ya amani, suluhisho la amani kwa mtu ambaye hajaokoka. Nitarudia tena. Mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye ameokoka, haruhusiwi kwenda kutafuta amani, kutafuta suluhisho la amani kwa mtu ambaye hajaokoka. Ndio maana wakati fulani Paulo aliwakuta kanisa la Korinto wanagombana, alafu wanaenda kushtakiana mahakamani. Akawaambia imekuwa upungufu kwenu, kwanza ni aibu. Mnaenda kushtakiana mbele ya watu ambao hawajaokoka, na kati nyinyi wale ndio wanatakiwa waje kwenu kutafuta amani, kwa sababu amani ya kweli ndio mnayo. Dunia ina amani ya kweli. Yesu anasema duniani kunao dhiki. Anyway, mtu wa Mungu, cha kufanya ni hichi hapa. Kwa sababu ni kama mtu anajiuliza, mtumishi, kama mimi nimeokoka, kama nimezaliwa mara ya pili, kama namkiri Yesu, kama namwamini Yesu Kristo, mbona sasa sioni amani? Hata kama huoni amani, haina maana kwamba huna amani. Amani ipo ndani yako. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Nikuulize swali. Kwa mfano, kuna watu ambao wameokoka hapa. Una uhakika umeokoka? Umezaliwa mara ya pili? Kabisa kabisa. Nikuulize swali. Swali tu la kawaida sana, ni la kawaida la kutafakarisha. Kwa sababu watu wengi ni mpaka wanataka waone kwa physical eyes ndio waamini. Tumefundishwa kuoperate kwa milango mitano ya fahamu. Kuona, kutouch ndio tunaamini. Yaani tukishakiona, tukitouch ndio we believe kwamba hichi kitu kipo. Lakini tumefundishwa kwamba chochote ambacho hatukioni, labda tukigusi kwa milango mitano ya fahamu, hakipo, hakiexist. Lakini si kweli. Neno la Mungu linasema hivi, hata vitu vinavyoonekana vilifanyika kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Ngoja nikuulize swali. Kwani hapo ulipokaa unaiona damu? Unaiona damu yako? Je, ile kwa sababu haioni damu yako ina maana kwamba huna damu? Sasa ile kwamba hausikii kwamba una amani, hauoni amani na umeokoka, haina maana kwamba una amani. Amani unayo. Okay, cha kufanya ni hichi hapa, mtu wa Mungu nikusaidie. Hata mimi ilinisumbua sana. Cha kufanya ni hichi hapa, nataka uzingatie. Ili hiyo amani ambayo tayari unayo uanze kuiona na ianze kudhihirika, ianze kuoperate kwenye maisha yako. Baadhi ya vitu vya kufanya ni hivi hapa. Sijasema vyote, nimesema baadhi. Maana Wakristo kishawapa kitu anachukua chote ndo anang'ana, anaacha kujifunza. Mimi nakupa msingi uendelee kujifunza, sawa? Mtu wa Mungu, kati ya kitu cha kufanya ni hichi hapa. Inatakiwa udumu kujifunza kuwa na mtazamo wa amani kwenye kila kitu ama kwenye kila eneo la maisha yako, licha ya changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kujifunza kuwa na mtazamo wa amani kwenye kila kitu, licha ya changamoto yoyote ile. Nitarudia mara ya mwisho alafu nisepe zangu nitoke hapo. Inatakiwa udumu kujifunza kuwa na mtazamo wa amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile.
Inatakiwa udumu kujifunza kuwa na mtazamo wa amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. So utaona ni swala la kujifunza. Ni swala la kufanyaje?
Na kujifunza.
Kingine. Inatakiwa udumu kujifunza kuwa na mawazo ya amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kuwa na mawazo ya amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Neno la Mungu limekwisha kusema yeye mwenyewe anatuwazia mawazo ya amani. Haijalishi kuna nini kinaendelea kwenye familia ama kwenye dunia, Biblia inasema hivi, mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani siku zote. So na sisi nitakuwa tujifunze kudumu kuwa na mawazo ya amani kwenye kila eneo la maisha licha ya changamoto inayotokea. Okay. Kingine cha kusaidia, inatakiwa udumu kujifunza kukiri ama kuongea amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kukiri ama kuongea amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kujifunza kukiri ama kuongea amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Watu wa Mungu, naweza kuwaambia ukweli, so hapa nakufundisha, lakini ikishakuja kwenye side ya practical, usifikiri ni rahisi kama unavyofikiri au kama tunavyoongea. Mtumishi mmoja anaitwa Benini, kama unamfahamu. Benini alisema hivi, ni rahisi sana ukiwa na amani na afya kusema hivi, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona. Lakini ngoja siku naumwa, uone kama utakumbuka hata kusema hivi. Lakini nitakuwa ujifunze ase, ni rahisi sana wakati hauna maumivu yote, ni rahisi kusema hivi, hakika aliyachukua masikitiko yetu, aliyachukua maumivu yetu. Ni rahisi kusema, lakini wakati umekatwa, wakati una maumivu, sio wengi wanakumbuka kusema hivyo. Kwa hichi ninachokufundisha hapa, sawa eh? Kumbuka nimesema inatakiwa ujifunze. So ni kitu cha kujifunza. Kama ambavyo ulikuwa darasani ama kama wengine wako darasani, unajifunza leo, unakosea, unawekewa ile nyekundu au saa nyingine unavutwa sikio, lakini kesho yake unaendelea kujifunza. Kwani ukikosea unaacha kujifunza? Unaendelea kujifunza. So na mambo ya rohoni yako hivyo hivyo. Hichi ninachokufundisha, nenda kaanze kujifunza kuwa na mtazamo, kuwa na mawazo ya amani, kuwa na mtazamo wa amani. Jifunze kuongea amani kwenye kila eneo la maisha yako. Kuna siku utaamka utakosea, utaongea tofauti. Usikate tamaa, repeat and repeat and repeat mpaka iwe character. Anyway, mtu wa Mungu, kingine cha kufanya, inatakiwa ujifunze kudumu kufuata mambo ya amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yote ile. Inatakiwa udumu kujifunza kufuata mambo ya amani bila kujalisha changamoto yoyote ile kwenye kila eneo la maisha yako. Inatakiwa udumu kujifunza kufuata mambo ya amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kujifunza kufuata mambo ya amani kwenye kila eneo la maisha yako bila kujalisha changamoto yoyote ile. Maanake haijalishi kinachotokea kwenye maisha yako, kwenye family, mahali popote, wewe focus yako iwe kufuata lile la amani. Kama sio la amani, achana nalo. Anyway, ya mwisho kwa leo, inatakiwa udumu kujifunza kukaa kwenye maombi kila siku bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kujifunza kukaa kwenye maombi kila siku bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa ujifunze kudumu kukaa kwenye maombi kila siku au every day kwa wale wa Masai, bila kujalisha changamoto yoyote ile. Inatakiwa udumu kujifunza kukaa kwenye maombi kila siku bila kujalisha changamoto yoyote ile. Manake chochote kile kisiathiri, kisidisturb utaratibu ama mfumo wako wa maombi. Mnanisikia?
Amen.
Nyote watu mnanisikia?
Amen.
I say, mtu wa Mungu, ninakuhakikishia ukianza kufanya hivyo ambavyo nimekuelekeza, unajifunza unafanya, unajifunza utafanya, utashangaa ile amani ambayo iko ndani yako inaanza kudhihirika kwenye kila eneo la maisha. Mnasikia nilichokiongea? Mnasikia nilichokiongea?
Amen.
Sina namna ya kufafanua kwa sababu muda wangu umeenda. Wanangu, ni nini kafanya nilichowaelekeza? Kuwa na mtazamo wa amani kwenye kila eneo. Kuwa na mawazo ya amani kwenye kila eneo. Ongea amani kwenye kila eneo. Fuata mambo ya amani kwenye kila eneo. Dumu kwenye maombi kwenye kila eneo bila kujali changamoto yoyote. Utashangaa, fanya tu ndani ya wiki, hata ndani ya wiki tufanya tu mfululizo. Utakuja na ushuhuda. Okay, prayer point number 1 kulingana na Yeremia 33:6. Yeremia 33:6. Nafikiri Jumapili tutaendelea. Nitakuonyesha wewe ambao saa ingine unakandamizwa na mawazo, unaamka una amani, siku nyingine una amani. Nitakuonyesha, tunatakufurahisha. Yeremia 33:6. Yeremia 33:6 nasema, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Prayer point ni hapo. Sema tazama.
Tazama.
Sema tazama.
Tazama.
Amesema hivi, tazama nitawaletea. Sawa? Okay, kama anasema hivi tazama, sema tazama.
Tazama.
Sema tazama.
Tazama.
Kama tu anasema tazama, maana sifundishi na nataka nikupe prayer point. Kama anasema tazama, Mungu anakuambia tazama. Maana yake hicho anachokuambia utazame, maana yake kipo.
Amen.
Hawezi kuambia utazame kitu ambacho hakipo. So kama ukioni, anyway, hii prayer point inaondoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Prayer point ni hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo na kiharibu na kukiondoa. Prayer point ni kwamba Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo na kiharibu na kukiondoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo na kiharibu na kukiondoa. Prayer point number 2. Prayer point number 2. Okay. Thank you, Holy Spirit. Umeshamaliza, tena prayer point number 2? Prayer point number 2. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uyafumbue macho yangu tena ili nitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uyafumbue macho yangu tena ili nitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uyafumbue macho yangu tena ili nitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Mara ya mwisho. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uyafumbue macho yangu tena ili nitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Okay, nikupe prayer point number 3. Prayer point number 3 ni kwa ajili ya matamko. Sikiza, jifunze ukishaomba, ukiharibu, uking'oa, jifunze kutamka kupanda kitu, usiache hivyo hivyo. Sawa eh? So hii prayer point nakupa ni ya matamko, ni ya matamko. Prayer point number 3 kulingana na Wafalme wa Kwanza 5:4. Prayer point ya matamko ambayo ni namba 3 kulingana na Wafalme wa Kwanza 5:4. Prayer point number 3 ya matamko kulingana na Wafalme wa Kwanza 5:4 anasema hivi: Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. So sisi tunageuza, tunakiri, tunatamka, tuna confess. Si sawa eh? So kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Bwana amenipa amani kila upande. Yaani ukishafanya fujo zako zote, uking'oa, ukiharibu, ukiondoa, usiache bila kutamka. Tamka, kiri, confess kitu. Tamka, kiri, confess kitu. Sawa eh? Kwa jina la Yesu Kristo natamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Bwana amenipa amani kila upande. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Bwana amenipa amani kila upande. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Bwana amenipa amani kila upande. Tamko namba 2. Tamko namba 2. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Kwa sikiza, yaani mimi nakupa msingi, sasa usikariri. Yaani kwa andiko hilo leo wewe mwenyewe ukakaa ukamsikiliza Roho Mtakatifu akakupa mambo mengi ya kutamka sana. So hichi ninachokuandikia hapa kisikufunge kwamba ndio imeisha. Si mmenisikia lakini? Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Tamko namba 3 na la mwisho kwa leo. Hilo la mwisho nimesema kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Okay. Namba 3 na mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza mwili wangu wote una uzima na afya kila upande. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza mwili wangu wote una afya na uzima kila upande. Hiyo ni ya tatu ya mwisho mimi kukupa. Lakini ukikaa ukatulia ukasoma ukatafakari, ziko nyingi sana hapo. Mungu atakupa matamko mengi sana. Si ni sawa mtu wa Mungu eh? Okay. Simama watu wa Mungu tuombe. Lezota balaga dese. Simama, nataka uombe kwa kumaanisha. Si ni sawa eh? Kati ya kitu cha kufanya nilikwambia ili uone amani iliyoko ndani yako idhihirike, tusema tunafanyaje? We pray. So ngoja tuanzie hapo. Oh, paruska bele. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo, ninakiharibu na kukiondoa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila kinachozuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo, ninaharibu na kukiondoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachonizuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo, ninakiharibu na kukiondoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachonizuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo, ninakiharibu na kukiondoa. Anza kuomba, mtu wa Mungu, anza kuomba. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, itakuwa safi zaidi. Huwezi kunena kwa lugha, rudia tu: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachonizuia nisitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo, ninakiharibu na kukiondoa. Karuske fele enama resoto elegaska alamakra develesia ejato kraefelemko elezia enkatazovla ereska paladia evasco paragaya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila ambacho kinazuia watu hawa ambao umewaleta kwenye hii madhabahu wasitazame, wasione, wasi experience wingi wa amani ambao tayari umetufunulia katika Kristo, wingi wa amani ambao tayari umetupa ndani ya Kristo, ndani yetu. Hicho kitu kinachozuia kwa jina la Yesu Kristo, hali tumepatana, tunakiharibu, tunakiondoa kwa jina la Yesu. Tunakiharibu, tunakiondoa kwa jina la Yesu. Tunakiharibu, tunakiondoa kwa jina la Yesu. Maroska palada Ezoka alamako vreheskevelia erasco pala ene kare evaluskapala Elukazo efrahala enekoske pele en kadaya rasotobala ikarabasakataya eroska elemakatavaya ereko sala ene marakataya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachozuia tusitazame, tusi experience wingi wa amani uliotufunulia katika Kristo, tunakiharibu na kukiondoa kwa jina la Yesu. Tunakiharibu na kukiondoa kwa jina la Yesu. Aruska palaya inkatakabaya reboska pa ile kaya inkatavaya rezuzu evreheskapaya eloko emana arahaskefeleia erasko elemindo evrakaya skataya evleinta resutobala inarakataya jekeria iriskabala ereso erean kataya resuta elekaya inkatavaya rezuza evalaina kataya jetero ezkama an kovre ele katia lezuzu evrehiskaya entayo evreeskabalia rekotabaya intarabasikataya ereskabala inkataya reketeya enamakataya eresopara ikataya enazotabalia eriskapala intezeva rekotaya izopaya erekotaya irakazopra eskemia lezuzi ekenaya avrahaskevelia inkataya erekobaya lezupa entazo levako efrehiske pia lekotaya erikayo emeniskataya rekataya avrahaskevelia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila ambao umemleta kwenye hii madhabahu, ninaharibu na kuondoa kila ambacho kinazuia asi experience, asione, asipate amani ama wingi wa amani ambao umetufunulia katika Kristo. Mareketeya izotabaya enkatabaya rekoskataya inkatabaya inkatabaya repataya eveketaya rikaskataya ilabakataya reboskataya itabaya inkataya rekoskapaya erekoza intabaya. Kila kinachozuia tusitazame, tusione, tusi experience wingi wa amani uliotufunulia katika Kristo, tunakiharibu na kukiondoa. Eroskabaya inkatakaya erikodabaya jeketia erakataya inkatava oprazevelia inkaro efrezia inkataya erokataya rekeziva ofraheskeveli marika tayo efrehiskabaye likataya antaya krazofreheskabia erekia makadeve elezuza erekaya enzapa ntayo freheskevelia inkataya repakataya erekoskataya imakataya. Ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu. Ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu kila kinachozuia nisitazame wingi wa amani tuliofunuliwa katika Kristo kwenye kila eneo la maisha. Inkataya resotobaya inkatava evrekezia inkatovra elakataya intaya rekazo evreheskevelia makataya izakataya rekezika eflagoza enako evrehishke reketia amazoso erekayo efleinta zobraheskevelia enaro evrahiske veleinta lezuka inkataya erekizo lakataya avrahaskevelia entazo efrikaya likataya ematozia rizopa ekedia inkatabaya elakazaya ezopa inkataya roboskataya erekata elikaya enozivreheskivia inkato refelia eskamaya erekaya elegoske eleoma enisia rebasko eflegiska erekazo efleina inkato revelikataya ezako evreheskevelia erekota elemandes kataya erakota. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila ambacho kinazuia tusitazame, tusi experience, tusipate wingi wa amani ambao umetufunulia katika Kristo, tunakiharibu, tunakiondoa kwa jina la Yesu. Tunaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo kwenye kila eneo la maisha. Emaroskabala enkata zovra heskevea inkata roboska paya Inkataya erekeziva emakotabala erezibaya kwenye kila eneo la mwili zekataya, kwenye kila eneo la afya na uzima erezikaya emato evreheskevia nkatara elebeska yakataya ereketia raboska pala enekoza elekaya efreheskevelia mariske eleonoske rikataya avrahaskevelia nkataya rekaskapaya irkaskataya eroska maina nkadobreheskeia erakoskapaya kalize eraya enakazo vrahaskavaya eroko pale enakataya rikasko paraina kada. Kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu kwenye kila eneo la afya, kwenye kila eneo la kazi, ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu. Kwenye kila eneo la nyumba, ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu na kuondoa kwa jina la Yesu. Kwenye kila eneo linalotuhusu, ninaharibu na kuondoa ezakataya ekasabra enamakozia rekota elemasko eresco paliske veia mazopara elekezia enkaroze elakaya engoza raketia lekazavaya erakataya elekozia rapakataya nkaravakataya ezopra eleviska erhayo elemana azikotaya erekezia intaya nkarovoskeia eloska para evelesia ereko sabi elemia raposke elezuvia erekaya skabale emenisco reveski elezoga erayo evreheskevelia imparos kepele enemeskia rakota elezovra elekaya zovreheskevelia emanzo prahaskevelia inkatavaya ereboskataya rekataya ezopara ezika yakataya enkotaba repeskidia erasco palaende. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yafumbue tena macho yangu ili nione wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yafumbue tena macho yangu ili nione wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yafumbue tena macho yangu ili nione wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Anza kuomba. Nena kwa lugha, unaweza kunena kwa lugha, huwezi kunena kwa lugha, rudia tu: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yafumbue tena macho yangu ili nitazame wingi wa amani ulionifunulia katika Kristo. Maroko twabaya eresco palaia maroske pelia inkarazukataya lekezivrakataya efragaskataya makatevelikia mazoparahakedevilia masakavala. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uyafumbue tena macho yetu tuweze kuona, tuweze kutazama, tuweze kuexperience wingi wa amani uliotufunulia katika Kristo kwenye kila eneo. Karuskapala erakotabaya inarakataya ezotaya evreketia ezokabaya inkarabaya lekezebe inamakato rapakataya ezepelia ravakataya ezepea nkatavragadaya eloskataya rapakataya ereketea ezotalagaya erepekezia rapakataya ezopraheskevelia makodevi erekezia nkatavragashavala evregedia. Baba, kwa jina la Yesu, yafungue tena macho yetu tuweze kutazama, tuweze kuexperience, tuweze kuona wingi wa amani ambao tayari umetufunulia ndani ya Kristo, wingi wa amani ambao tayari umetupa ndani ya Kristo kwenye kila eneo la maisha yetu. Karoskabaya intakazaba erekedia nkatoba elezia ravakata elekoza enasko pala evelia ereboska enekozia elekezia rapakataya erekozivala erakataya efrazupeleia makataya efleheskamenia rakotava elekezia rapakataya ezopragatia inkazavrakataya erakataya evragasivarakataya eroposkapala ezia likozebreheskaya inkaravasikataya erokozevreheskaya intakavakataya rafakataya evregia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, uyafumbue tena macho.
Ya kila mtu ambao umemleta kwenye hii madhabahu, ambao umemleta kwenye ufalme wako, ili aweze kutazama, ili aweze kuona, ili aweze kuexperience wingi wa amani ambao tayari umempa, umemfunulia ndani ya Kristo, ndani yake. Rakotabaya ezokataya rekete eramakoto vreheskevelia erekozi elemanda kataya ezakatavro evelekete rikatoya emezika rakata avlaheskeveli inkatava ovreheskavala jakataya erekodivisia makazovra eparakataya ejatakaya erekeziva mazokotavra esekia lekezika roskevelea emandoska palavragate erekoziplehoskamaya nkatabaya rekotabaya ezutu malakaya evreheske meleina nkatobra haskavala ezepo zekataya nkatavaya lezuka enema, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kwenye kila upande. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza kila kiungo cha mwili wangu kimepona na kina amani kila upande. Tamka, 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 jitamkie, jitamkie. Umeshang'oa, umeshaharibu, tamka. Na kama kuna kiungo chochote cha mwili kina shida, wewe tamkia pale, utaona kitakachotokea. Zokataya ezakara ekatabaya, kila kiungo cha mwili karoska pala evreheskama lekotaba emakata erekeska paladike peria makata zakatavale, tunatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kiungo cha miili yetu kimepona na kina amani kila upande kwa jina la Yesu. Rakotabala enakataya erekotaba ropotezia rakotavala enekoska, tunatamka siku ya leo na inakuwa hivyo, kila kiungo cha miili yetu kimepona na kina amani kila upande kwa jina la Yesu Kristo. Zabaraana katozia nkatabalo evreskebelia rapakadoske elemando rabakaya elezia nkatoya eregozia rapakataya elegozia maroketi elegozagada erekezia amakazivelia nkatoya arakatebelia jakatavaya erekozia emakazaba rekedi emakataya lekezia amakataya erekezia makozebe makotaya ezekete inkataya. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kila kiungo cha miili yetu kimepona na kina amani kila upande, kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo kila kiungo cha miili yetu kimepona kwa jina la Yesu Kristo. Viungo vilivyomo ndani, viungo vilivyomo nje, vyote vimepona na vina uzima, vina amani kila upande. Marakataya ezepelea rabakataya eshakataya erekedia karoskepelea makate elekoza rakota balahene kataya rekezifrehesekebedia lakutu elemanda. Haijalishi ripoti za hospitali zinasemaje, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kiungo cha miili yetu kimepona na kina amani kila upande. Zago paladia nkaruska paladeshke rekediske peleena rabakataya abrahaskevelia rebantoska paladeske Nkataya kavreheskebelia rapakataya elekozebere mantokobelo efredikataya. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninatoa amri na ninakataa kwa jina la Yesu, mtu yoyote ambaye amefika mahali hapa, mtu yoyote anayenisikia, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa yeye kurudi nyumbani na kiungo kibovu. Ninatamka kila kiungo cha miili yetu kimepona karoze belea na kina amani kila upande. Zabrahaskevele retezi ebrahanska paladashe nkatobra alagadeshke peleino rakotaya elegoska maya enkatabaya. Sikia wewe kiungo cha mwili, sikia wewe kila kiungo cha mwili. Mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, umepona na una amani kila upande, umepona na una amani kila upande, umepona Na una amani kila upande, umepona na una amani kila upande kwa jina la Yesu, kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe umepona, una uzima, una amani kila upande. Kazobaraketia nkaroskepelia makataya rakadevelekoskpelia mazebe koranaska balaeke ekasakabala erekedia makotevelea makasakadaba elekezia rapakashete elemando rebeskepali enosko paraaske etezi koramande lekezia arabakia lakozi preheskabaya inkatabaya, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Mungu amenipa amani kila upande. Sema kwa jina la Yesu, natamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Bwana amenipa amani kila upande. Kwa jina la Yesu, ninatamka na kutangaza nina amani kila upande, kwa sababu Bwana amenipa amani kila upande. Tamka hilo tangazo, barakata. Tangaza kila mahali, kila upande, kwenye kila eneo la maisha yako. Rabakate, tangazia amani, tangazia amani. Kozedeba rekedebea ena kataya kalabara. Kila upande umejaa amani kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Tunasimama na andiko hilo, tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Kama ilivyoandikwa, mtu huyu ni amani yetu. Kama ilivyoandikwa, Kristo ni amani yetu. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, tuna amani kila upande kwa sababu Bwana ametupa amani kila upande, na hiyo amani ni Kristo. Zagabalo hofreheske belia makotebe ereneske Enkata ya rakoteveli evezupra halagadishke pelea rakoteve elikamano kadavalakataya ratoske belia emakatoshke ereko elemena karuske erekoska paraele enkato zekedia makazevreheska bala entakazovreska baya inkatavaloske pelia, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema kwa jina la Yesu, ninatamka na kutangaza nina uponyaji, nina uzima, nina afya na amani kwenye kila eneo la mwili wangu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza mwili wangu wote una uponyaji, una uzima, una afya na amani kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka na kutangaza mwili wangu wote una uponyaji, uzima, afya pamoja na amani. Tamka, tamka zotobala ezekeria amanakate lekoska pareskebelia inkata ya Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka na kutangaza kila ambao umemleta mahali hapa siku ya leo na kila anayenisikia siku ya leo, ninatamka na kutangaza mwili wake wote umepona, una uponyaji, umepona, una uzima, una afya pamoja na amani kila upande. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, wewe Mungu, Mungu wa wote wenye miili, Mungu wa miili yote, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila mwili ambao umeuleta mahali hapa na kila mwili unaonisikia popote pale duniani, ninatamka huu mwili kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya kupigwa kwa Yesu Kristo, kila mwili mahali hapa na pale unapolisikia, ninatamka una uponyaji, umepona, una uzima, una afya kila upande. Zoto balagada inkata ya kobra haska balase rakota balaina makatauze peredia rapagodeshke peleia inkarosepelia makodebesia inkatavala erekotabala emeneskebelia. Baba, asante kwa sababu imekuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Nataka nikubariki ukiwa hapo hapo. Nataka uweke mikono yako juu alafu nikubariki. Nataka uweke mikono yako juu alafu nikubariki. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, ninatamka tangu siku ya leo, moyo wako umefurika kwa neno jema siku zote kwa jina la Yesu. Ninatamka moyo wako umefurika kwa neno jema kila siku kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka utadumu kuwa na wingi wa amani siku zote kwa jina la Yesu Kristo.
Utadumu kuwa na wingi wa amani siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa sababu ya wingi wa amani wa Kristo ndani ya moyo wako, adui hata kuweza tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa sababu ya wingi wa amani ya Kristo ndani ya moyo wako, mabaya yote hata kuweza tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka tangu siku ya leo, amani ya Kristo inaamua moyoni mwako siku zote kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, amani ya Mungu ipitayo akili zote inakuhifadhi moyo wako na nia yako katika Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia siku ya leo unakaa kwa amani siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia siku ya leo unaishi kwa amani siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, miguu yako inaongozwa katika njia ya amani kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka utadumu kuelekea kwenye uponyaji, amani na uzima pamoja na amani ya kiungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka utadumu kuelekea kwenye uponyaji na amani tu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka utadumu kuelekea kwenye uzima na amani tu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka utadumu kuelekea kwenye afya na amani tu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia siku ya leo utadumu kukaa na kuishi kwenye hifadhi ya kiungu ambayo ni amani ya kiungu. Ninatamka kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, utadumu kukaa na kuishi katika hifadhi ya kiungu ambayo ni amani ya Kristo. Ninatamka kuanzia siku ya leo, Mungu anakulinda na kukuhifadhi kwa hifadhi yake ambayo ni amani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka tangu siku ya leo, Mungu anakulinda kwa ulinzi wake wa kiungu ambao ni amani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka na imekuwa hivyo na si vinginevyo kwa jina la Yesu Kristo. Natamka nyumba yako yote inakaa katika ulinzi wa kiungu ambao ni amani ya Kristo. Ninatamka maisha yako yote yanalindwa na ulinzi wa kiungu ambao ni amani yake Mungu katika jina la Yesu Kristo. Natamka na imekuwa hivyo na si vinginevyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.